Ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naam, once again nimerudi on air, mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, oji kabisa and COZ. Ni matumaini yangu kwamba umzima buheri wa afya kabisa, na kwa wale ambao wanasumbuliwa na maradhi hapa na pale kama mimi, kidogo hali yangu si shwari kama unavyosikia hiyo sauti, anasumbuliwa na mafua ya hapa na pale, but nitakuwa sawa tu, ila hata kama naumwa wasiachi kukupa habari on time. Ndo kazi yetu sisi kukupa habari on time, kuhakikisha kwamba unapata habari zote ambazo unastahili kupata. Kama nilivyotangulia kukuambia hapo mwanzo, mic nimesimamia mtu mzima mwenyewe Middle Simba, MIDDLE3DD3 Simba Young, oji kabisa and COZ. Hebu kabla sijaongea chochote, naomba utazame hizi clip mbili. Ya kwanza inamuonyesha Sarah ambaye ni mpenzi wa sasa wa Harmonize, na ya pili itakuwa ni ya Jack Wolper. Jack Wolper Masawe, mtoto wa Kichaga huyu. Tazama hizi clip mbili then nitarudi kuongea zaidi.
Mapenzi, mapenzi, mabaya, mabaya sana.
Mapenzi, mapenzi, matamu, matamu sana.
Wanakuambia mapenzi, mapenzi mabaya sana, sio mapenzi, mapenzi, mapenzi mabaya sana. Ebane, clip ya kwanza ilikuwa ikimuonyesha Sarah ambaye ni mpenzi wa Harmonize akiwa na record ngoma yake aliyoshirikishwa na Harmonize ambaye ni mpenzi wake. Ngoma inaitwa Niteke, ni track nambari 4 hivi kwenye EP ya Harmonize ambayo itatoka wiki ijayo. Ilikuwa itoke tarehe 18, but kutokana na sababu za uongozi wakaipiga kalenda mpaka wiki ijayo. So tegemea kuisikiliza hiyo track pia Niteke kutoka kwenye EP ya Harmonize itakayotoka wiki ijayo. Niteke Harmonize featuring Sarah. Sasa kwa uimbaji huo wa Sarah watu wamepata mashaka kidogo. Jack Wolper amefanya kama kumtania Sarah. I don't know kwa nini amemfanyia hivyo, lakini najua the way ambavyo atareact Sarah, cause waga ana hasira hasira fulani hivi. Maybe right now ameacha, lakini huwa ana hasira hasira fulani hivi. Ana hasira then ana wivu sana. Akimwona mwanamke yoyote yule yuko close na Harmonize, basi anajasumu kupita maelezo. Ndivyo alivyo Sarah. I don't know kama ni Waitali wote wako hivyo. I mean wana wivu wa kimapenzi kama hivyo. Ila nahisi mpaka mtu kuwa na wivu na wewe, ajua kabisa anakupenda sana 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 tena sana. Ebane, kama ulivyomsikiliza Jack Wolper amemtania, lakini mashabiki wameenda mbali zaidi na kusema kwamba amemdhihaki Sarah kwamba ajui kuimba. Naomba nikutajie majina yote ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye hiyo EP ya Harmonize itakayotoka wiki ijayo, cause majina yalikuwa bado hayajawekwa wazi. Harmonize kwa mara ya kwanza ameyaweka wazi. Ngoma namba 1 inaitwa Kainama. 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 Nani huyo? Mimi sijui, tusubirie wiki ijayo. Hiyo amemshirikisha Burna Boy pamoja na Diamond Platnumz. Kainama hiyo. Ngoma ya pili inaitwa Show Me What You Got. Hii amemshirikisha Yemi Alade, mdada mmoja hatari sana kutoka huko nchini Nigeria. Hii ameproduce Chris Beats kutoka huko huko nchini Nigeria. Ngoma ya tatu inaitwa Tepe Tepe, Harmonize featuring Mr Eazi. Nalo ni bonge moja la ngoma. Ngoma namba 4 ndo hiyo Niteke ambayo amemshirikisha mpenzi wake Sarah, raia wa Italy. Hii pia namzuka sana wa kuisikiliza. Sarah kwa kuimba hivyo, mapenzi mapenzi yanaumiza sana. I don't know humo ndani atakuwa amefanya nini. So nina hamu tu ya kumsikiliza Sarah ndani ya hiyo track. Hope itakuwa kali pia cause Harmonize yuko ndani, hakuna ambacho kitaharibika. Harmonize aliposti video clip ikimwonyesha Sarah akiwa na record hiyo ngoma ya Niteke ambayo inapatikana kwenye EP ya Afro Bongo na kuandika track namba 4 kwenye Afro Bongo, Harmonize featuring Sarah Niteke. Sasa comments zilikuwa nyingi sana, watu wengi wakimcheka Sarah kwamba the way ambavyo anaimba asivyo ambavyo anatakiwa kuimba. Yani the way ambavyo anaimba maybe labda afanye comment lakini sio kuimba namna hiyo.
Mfano Diamond Platnumz ambaye ni CEO wa WCB Wasafi alikuja na kuweka emoji za kucheka kwamba amefurahishwa na the way ambavyo Sarah ameimba au alikuwa anacheka kwa sababu Sarah alikuwa anamchekesha. And the way ambavyo Sarah anaimba lazima tu utabaki unacheka. Gigimani akaja akasema mapenzi mapenzi, ila nyie sio mapenzi jamani, ni mapenzi mapenzi. Queen Darleen akaja akasema matamu sana mama, hujayajua, akaweka emoji ya kopa pamoja na emoji za moto. Rayvanny alikuja na kucheka ha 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 ha. Aunty Ezekiel naye pia Mrs Mozeyobo huyu alikuja na kuweka emoji za kucheka. Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz alikuja na kuanza kucheka na kusema nimecheka aisee, haya tukomeshe. Esma amechekeshwa na mapenzi mapenzi mabaya sana. Official Lina, huyu ni Linah Sanga, pia naye ni msanii wa muziki wa Bongo Flava, alikuja na kuweka emoji za kucheka kisha akasema uwi. Mkali wenu comedian huyu maarufu kutoka Afrika Mashariki alikuja na kusema hatuvai tena mapenzi mabaya mama, tumekuelewa. Akaweka emoji za kucheka kwamba hatuvai tena mapenzi, sio mapenzi, hatuvai tena mapenzi cause ni mabaya sana, tumekuelewa Sarah Tizi. Huyu anaitwa Tabu Mtingita, pia naye ni comedian maarufu tu kutoka hapa Afrika Mashariki. Alikuja na kusema maiwi mapenzi, yalisema mapenzi mabaya, hiyo vipi kaka umemtindiganya? Anapendaga sana kusema kaka msemo ka umemtindiganya. Huyu anaitwa Tabasam Tizi akasema inategemea na pensi gani uko nayo, ila mapenzi mengine mazuri tu yanadumu muda mrefu, hasa yale ya mtumba. So huyu amemtania Sarah kwamba huenda anamaanisha mapenzi yale ya kuvaa. Huyu anaitwa Yankacha akasema hivi, anasema mapenzi haya tunayovaaga ni mabaya au kamaanisha mapenzi ya Irene Uwoya na Janjalo? E bana, Yankacha sisi hatufahamu amemaanisha mapenzi ya kuvaa au mapenzi ya Irene Uwoya na Janjaro. Huyu anaitwa Mike Omari akasema mapenzi mabaya sana mama. Ukombozi akasema sasa kwa nini na wewe umvalishe mapenzi mzungu huyo? Hizo ni baadhi ya comments zinazopatikana kwenye hiyo video clip ambayo alipost Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram, inamuonyesha Sarah akiimba mapenzi mapenzi mabaya sana. Sasa leo hii Jacqueline Wolper ameamua kumchokoza Sarah na anamjua kabisa Sarah huwa anakuaga mtu mwenye hasira kama alivyotangulia kukuambia hapo mwanzo. So amemchokonoa kwa kuposti clip ya na yeye akimwigilizia kwamba mapenzi mapenzi mabaya sana, kisha kuandika nafikiria bosi wangu Simba tufanye hii remix au unaonaje? Akamtag Diamond Platnumz kisha akaweka hashtag mapenzi matamu. So mapenzi sio mabaya bali ni mapenzi matamu, na watu kutafsiri huenda Jacqueline Wolper anamdhihaki design fulani hivi Sarah ambaye ni mpenzi wa sasa wa Harmonize, cause ye pia alishawahi kudate na Harmonize. But idadi kubwa ya watu pia imewachekesha sana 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 tena sana, ukiachana na wale ambao wamechukulia design fulani kama Wolper amemdhihaki Sarah, lakini idadi kubwa ya watu wamefurahishwa na kitendo ambacho amekifanya Jacqueline Wolper, haswa wale watu ambao wanamkubali Jacqueline Wolper na wengine kuona kama design fulani kama amefanya matani tu hivi na sio serious issue. Mfano Babu Tale ambaye ni manager na kiongozi wa pale WCB Wasafi alikuja akamwambia mafuta ya chalaani nayo yanalewesha, akamtag Wolper Stylish. Romy Jones akasema twende ukaiperform Mombasa kwa mara ya kwanza. Huyu anaitwa Roma Stamina akasema unamtafuta nini Sarah? Mike Dote akasema mapenzi matamu sana, au sijasikia vizuri my dear? Hivi mapenzi ni matamu au mapenzi ni mabaya? Eti jamani, niachie maoni yako, mapenzi ni matamu au mapenzi ni mabaya? Huyu anaitwa Tracy akasema jamani, mambo yanabana na muda hautoshi, akika emoji za kucheka. Huyu anaitwa Umbea TZ akasema dadangu Wolper Stylish mwewe wewe, umeanza lini wewe huu jamani, mapenzi matamu. Huyu anaitwa Priska Macha akasema dada Purisika unaanza kuchanganyikiwa, dada Purisika unaanza kuchanganyikiwa. Huyu anaitwa J Raquel akasema hahaha, mkorofi wewe. Huyu anaitwa nani huyu? Strong Forever akasema kwani dada sauti namba ngapi hiyo? Nimecheka. Huyu anaitwa, naona watu wengi sana wameweka emoji za kucheka, yani most of the people wameweka emoji za kucheka. Mimi pia nimeongea Kiingereza hapo, yani watu wengi sana wameweka emoji za kucheka. So umefurahishwa na kitendo ambacho amekifanya Jacqueline Wolper na wajachukulia serious kihivyo, ila ndio hivyo design fulani kama amedhihaki Sarah kwamba hawezi kuimba, cause Harmonize aliposti ile clip then akawa serious kabisa, akuweka emoji yoyote ile inayoashiria kwamba ile ni comedy au nini. So huenda ndio the way ambavyo Sarah ameimba. Tuisubirie hiyo track ya Niteke ambayo inapatikana kwenye EP ya Harmonize ya Afro Bongo. Mimi naisubiria na watu wote ambao wanapenda muziki mzuri wanaisubiria kwa hamu hiyo EP kusikia nini hasa amekiimba humo ndani Harmonize. Ebane, ni hayo tu machache. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangu ji kabisa, sio ze. Usiache kuacha maoni yako hapo chini, anamaanisha comment yako kwenye sehemu ya comment, I mean comment section. Nisiwe mnafiki, nawapenda sana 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 tena sana. Niombeeni lakini mafua yaweze kunitoka. Ebane, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye till the next time.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.